Songa mbele, jamii ya Pokot na Marakwet kwa kauli moja zimeafikiana kuzika tofauti zao ambazo zimedumu kwa muda mrefu na kuishi kwa amani. Wakiongea kwenye mkutano wa amani eneo la Chesogon, jamii hizo kwa pamoja zimetoa hakikisho la kuishi kwa amani na kujihusisha kwa masuala ya maendeleo. Gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Simon Kachapin pamoja na viongozi wa kanisa wakiongozwa na askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Eldoret Dominic Kimengich wamesema watashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kuwa vijana eneo hilo wanasaidiwa kujitenga na utovu wa nidhamu na hata pia usalama. Kwa mengi zaidi, wacha tupate taarifa hiyo.
Watu wapigana kwa kukosa amani.
Sisi kama kanisa tuko mstari wa mbele, mumeona vile tumekuja. We are ready na we are ready to go anywhere, tuwe na amani ya kudumu katika Kerio Valley. Yangu ni kusema jamani, sisi ni familia moja, ni watu wa familia moja.
Na kuombea amani ili amani ya Yesu iendelee kudumu katika eneo hili. Mahali ambapo kuna amani, maendeleo yanakuja, watoto wanasoma vizuri, biashara inaendelea vizuri na mambo mengi yanaendelea vizuri mahali ambapo kuna amani.
Kwa sababu ya hii ya leo, mimi niko na uhakika ya kwamba amani imekuja na ni amani ya kudumu. Sasa tutaomba tu vijana wetu wote kutoka leo mpaka Januari tarehe 1 tuko na registration ya wale wanataka kwenda college na tutalipia nyinyi college free. Kwa hivyo Pokot, West Pokot, Elgeyo Marakwet, kama kuna vijana wanataka kwenda scholarship ya kwenda TVET, kama ulimaliza class 8 ama hukumaliza, kama ulimaliza form 4 ama hukumaliza, ama kama ulienda college na ukaenda kufanya ile course ambaye ni wasiwasi yenye haiendi mahali mbele wala nyuma, kuja tuende tupeleke kwa ujuzi. Alafu ukifika pale wewe unapona, unakuja kuinua Kerio, Kerio ikuwe mahali mzuri.
Kwa hivyo sisi watu ya Pokot, watu ya Elgeyo Marakwet, watu ya Baringo, watu ya Turkana, si amani imekuja? Sisi kama viongozi tutashikana pamoja kama vile tunashikana ile ya Kapsait ambaye tunahubiri amani kila mwaka, na vile maaskofu wetu wameahidi kwamba haitakuwa mwisho. Mimi pia nataka niunge kwamba tuwe na kila mwaka kama ile ya Kapsait, tuwe na siku ambaye mabishop wetu wataguide, tuone ni siku gani tutakuwa tunasherehekea amani, kwa sababu tumeweka alama ya amani kwa msalaba, kwa sababu Yesu na Mungu ndio atakuwa anabeba msalaba, anabeba mzigo yetu ambaye tumekuwa na shida hapa.
Ulimi ni moto, na viongozi wetu ni vyema tuzingatie mambo ya amani hata tunapoongea.